Watu wa Mungu, yafanye maisha yako kuwa ya kiroho. Acha kuishi maisha ya kawaida. Life is too short.
Yes.
Jesus is very near.
Amen.
Yafanye maisha yako kuwa ya nini?
Ya kiroho.
Usiwe mtu wa kawaida, yani usiwe Mkristo wa kawaida. Yani usiwe tu yani upo upo tu. No, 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 no. Follow the details of your life. Hatua kwa hatua, nyendo zako zifuatilie. Usisubiri mtu akushikize. No, zifuatilie wewe mwenyewe, alafu treat your life spiritual. Nikisema treat your life spiritual maana yake nini? Biblia inasema hivi, Yesu akamwambia yule mwanamke aliyemkuta kwenye kisima, tangu sasa hamtamwabudu Mungu kwenye mlima huu, maana Mungu anawatafuta waabudu halisi, nao wanaoabudu halisi watamwabudu yeye katika roho na kweli. Mungu hatafuti waombaji, Mungu hatafuti Wakristo, Mungu hatafuti watoaji, Mungu hatafuti wachungaji.
Amen.
Mungu anatafuta wanaomwabudu katika roho na kweli. Maana yake nini? In the process of your worship, honesty must be involved. Kwenye hatua au mchakato wa ibada yako, uwazi kwako mbele za Mungu uhusike. Mungu sio kwamba hakujui, ila mpe nafasi ya kukujua zaidi.
Amen.
Yaani usione ushamba, usione ni ujinga, usione ni kupoteza muda. No, be spiritual my dear, be spiritual. Be spiritual, watakutoa pua. Be spiritual, watakuzika peupe. Be spiritual. Mjini watu wako kazini masaa 24. Be spiritual.
Very true.
Mnaelewa ninachokisema?
Yes.
Kuwa wa kiroho. Watu watachimba shimo, watakufukia, utanyamazishwa kimya. Stori zako mjini zitapotea, umaarufu wako utapotea, yani utapotea ghafla. Kwa nini? Watu wako kazini. Tafuta neno la neema. Neno la neema maana yake nini? Tafuta neno litakalo kutoa kwenye kimeo chako chochote. Kwa maana hilo neno, kwa sababu neno la Mungu ni lazima litimie.
Amen.
Narudia, nasema neno la Mungu ni lazima litimie.
Amen.
Si 2021, make sure uko kwenye mikono ya Mungu.
Amen.
Go east, go west, go down, go up. Make sure katika nyakati zote uko kwenye mikono ya Mungu.
Yes. Amen.
Maana hapo pekee ndio pana usalama.
Amen.
Usiwe mlokole sura mwaka huu. Mlokole sura ni kama mtini. Mtini Yesu alikwenda akatafuta matunda ili ale. Alikuta matawi yamenona. Maombi mengi, Biblia gukubwa, lakini huna matunda. You are bearing nothing in your Christianity. Hauzalishi chochote kwenye Ukristo wako. Wewe unautumia Ukristo badala ya kuuzalishia Ukristo matunda. Yaani unamfanya Yesu kama jembe, ukimaliza kulima unalitupa. We are all obligated to bear fruits in our Christianity. Tumeungwa kwenye tawi ambalo ni Yesu. Mimi natakiwa kumzalia Mungu matunda. Nikisema matunda usidhanie naongea kitu cha ajabu. Nikisema matunda, neno fruits in another language, in a simpler language, ni results. Fruits means results. Matunda maana yake matokeo. Matokeo. So far kwenye Ukristo wako na matokeo ya aina gani? Huu mwaka ukawe ni mwaka wa matokeo kwako.
Amen.
Nasema huu mwaka ukawe ni mwaka wa matokeo kwako.
Amen.
Mwambie jirani yako, punguza porojo, unaongea sana wewe. Una mipango mingi mno. We muongo. Mwaka huu zaa matunda. Acha pro people. Najua pro people. Paka hii baba, yani mimi jinsi nilivyo. Yani nikitaka kuna nini, yani na anko wangu yuko China. Sasa kule China kuna biashara fulani hivi ya kuuza hizi taa. Hizi taa unaziona zinazong'aa hizi. Ukichukua kule China kwa shilingi 5,000, ukija kuuza Tanzania huku unauza shilingi 200,000. Umewahi uza? Hiyo bonge la idea, bonge la idea. Uncle Pro people. Yaani unajua eka moja ya mpunga inazalisha gunia 6. Umewahi lima? Ni nani? Get up. Stand up. This is not the time for sitting down. Church of God, acheni kulala, acheni kuzubaa. Ulokole sio ushamba, ulokole sio umaskini. Bring out excellence. Roho ya ubora tunayo sisi. Vitu vyako zifanye kiolela. Do it with a lot of excellence into it. Be a man of detail in your thing. Yani fuatilia hatua kwa hatua. Yani stay there in your project. Do it with excellence. Dunia tuliyopo haihitaji kitu ilichokizoea.
Bring something new. Listen to me. Watu hawanunui kitu kwa sababu wanataka kununua. Wananunua kitu kwa sababu ni kipya. Watu wana follow trend. So bring something that is not there. Mungu akupe invention za ajabu mwaka huu.
Amen.
Mungu akupe ubunifu wa ajabu mwaka huu.
Amen.
Ukijiona umekaa wiki nzima hujabuni chochote, just say light, light. Refuse to finish a week without a project. Kataa kumaliza wiki bila project yoyote. The easiest way to die early, njia nyepesi ya kufa mapema ni kukaa bila issue. Jitafutize vya kufanya, uwe na kitu unachokimbizana nacho mwaka huu. Kimbizana na kitu. Trust me. Ukianza kukimbizana na kitu hata muda wa kuugua husikii. Ukiwa hufanyi chochote mawazo yanakuwa mengi. Mawazo yakiwa mengi yakipitiliza unaanza kuona majeneza. Jitafutize cha kufanya. Make sure you do something. I know in my heart ninazo level zangu, ninazo quality zangu. So I'm working to achieve them. I'm working to achieve my standards. Nafanya kazi kufikia viwango vyangu. Working every day, kwa sababu kila mtu ana picha anayoiona ya yeye halisi. Usile chakula cha uvivu. Usilale kitanda cha uvivu. Sleep in a nice bed. Usilale kwenye kitanda kina mtobo. Fight out this year, nunua godoro zuri. Acha kula chakula cha uvivu. Katafute chochote cha kufanya. Yaani wewe ujisikii kufanya biashara, ujisikii kufanya nini? Nenda hata tafuta kwa nyumba ya mganga. Alafu mwambie mganga hiki kiwanja nakitaka. Yaani jipe tu pressure za maisha. Usikae tu bila issue. Pambana, at least you have something that you are fighting for. If you don't have anything that you are fighting for, you are not worth for living. Moja ya uzuri wa maisha ni mapambano yanayoendelea. Mwaka huu lijue soko lako, jua watu nao wa target, alafu be patient. Wait for them. Ukitarget watu wa klasi fulani, wait for them. Focus on them. Target hao watu, pursue hao watu, wajue hao watu, jua mahali pa kukutana nao. Don't invest everywhere. Make sure unawekeza mahali ambapo unajua kabisa soko langu mimi la watu wa hali ya chini, wafuate waliko. Soko langu mimi la watu wa hali ya juu, relax, wasubiri, watakuja, watanunua. Usijitese, wait on yourself. Jisubiri, why panicking? Unakimbizana na nani? Unaenda wapi dada? Haraka ya nini? Mgeukie nakwambia unaenda wapi ndugu? Unaenda wapi? Unakimbizana na nani? Yaani kuna watu maisha yao kama Subaru, masaa yote bubu. Unawahi wapi? Usiingie kwenye kitu ambacho you are not sure. Si kwenye msimu ambao hela ni chache, usifanye kila kitu. Ingia kwenye kitu ambacho you are sure of. Yaani usijilazimishe kujenga wakati unajua nguvu yako ya kujenga ni chache. Jisubiri, jikusanye, alafu anza hatua. Kama unaanza kitu chochote, anza kwa imani. Usianze kwa sababu unavyo tu. Anza kwa imani. Kama unasema naanza, sina hela ila naanza, make sure imani iko. Na imani ni kuwa na uhakika wa unayoyatarajia. Kwa maana yake imani haijakamilika mpaka inataraja. Haya, wewe unatarajia nini mwaka huu? Matendo ya Mitume 20:32. Umeiona?
Yes.
Anasemaje?
Basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu.
Huyu ni Mtume Paulo ambaye alikuwa amemaliza kipindi chake cha kuwepo kwenye mji aliyokuwepo kuhudumu, then akawa anaondoka kuelekea mji mwingine. Na wataalamu wa maandiko wanasema hapa Paulo alikuwa tu haagi kama anaaga mji, lakini alikuwa anaaga kwa sababu ni mzee pia, alikuwa anaaga kama anaaga moja kwa moja. Kwa ni kanisa lilokuwa analihudumia kwa muda mrefu. Hello, unanisikia na kule nyuma?
Amen.
Unanisikia wote? So ni kanisa ambalo alikuwa analihudumia kwa muda mrefu.
Amen.
Now this time imefika wakati wa yeye kuondoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa Paulo anasema hivi, na waacha hawa watu, naondoka katikati yao. Listen, wanasema hivi Waswahili, maneno ya mwisho ya mtu kabla hajakata roho yana maana sana.
Amen.
Maana yake ni nini? Maneno ya mwisho ya mtu kabla hajaachana na wewe, kabla hajaondoka kwenye uwepo wako, yani kwa lugha nyingine, maneno ya mwisho ambayo Mungu atakwambia mwaka 2020 kabla hujaingia 2021 yana maana sana.
Amen.
Paulo akasema, sasa nawaweka, namba moja, nawaweka katika mikono ya Mungu, sio mikono ya pasta, sio mikono ya mtume, sio mikono ya nabii, sio mikono ya mwalimu.
Yes.
Alisema nawaweka katika mikono ya Mungu. Muulize jirani yako, uko kwenye mikono ya nani?
Uko kwenye mikono ya nani?
Ni nani amekushika?
Ni nani amekushika?
Umeshikwa na nani?
Umeshikwa na nani?
So This is the man of God, very experienced, very anointed, full of grace. Amejaa neema, amejaa experience ya maisha, amejaa roho. Alafu sikiza anachokisema, anasema nawaweka nyinyi katika vitu vikubwa viwili. Namba moja, mikono ya Mungu. Namba mbili, katika neno. Sema neno.
Neno.
Sema tena neno.
Neno.
Nawaweka katika neno la neema yake. Neema ni nini? Neema ni uwezesho wa kimungu usiohusisha nguvu yako yoyote.
Neema ni uwezesho wa.
Nawaweka katika neno la neema yake. Maana yake hili neno la neema yake kwa lugha nyingine ni kwamba unapolisoma neno la Mungu, find out grace. Tafuta neema ya Mungu. Unaposema tafuta neema ya Mungu, maana yangu ni hii. Maana ni hii. Unaposoma neno la Mungu, tafuta mahali ambapo unaona ni msaada wa Mungu unahusika moja kwa moja. Yani tafuta andiko kwenye maisha yako, kwenye kila situation utakayoingia nayo 2021, kwenye hali yoyote utakayoingia nayo 2021, mahali unapoona uwezo wako, nguvu zako zimekwama, tafuta neno la kukutolea hapo.
Amen. Amen.
Acheni kuwategemea watu, ndio maana mnadhalilika. Acheni kuwategemea watu, mtavuliwa nguo. Watu hawana issue. They enjoy listening to you. Wanasikia raha kusikiliza matatizo yako. Na wewe mwenyewe unaona sifa, unasema kabisa, mimi fulani shoga yangu nikiona jambo langu tunamwambia. Amewahi kukusaidia? Wewe unafikiri kama hajawahi kukusaidia anayapeleka wapi? Hakuna mtu mwenye uwezo wa kuyaweka, tuyaweka na yaweka, tunayaweka, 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 tunayaweka. Siku moja kibubu kikijaa anabasti. Boom. Na atabasti siku ambayo hujatarajia. Fanya mahusiano na neno la Mungu. Soma neno la Mungu, jifunze neno la Mungu, tafuta waalimu wa neno la Mungu, sikiliza mafundisho ya neno la Mungu, jipange wewe mwenyewe vizuri kwenye neno la Mungu. Usiwe mkawaida, utapigwa mtaani huko. Watu wanamaanisha life huko, wanamaanisha life. Cheo unachokitafuta wewe hawakitafuti wenzako kwa maombi. Wenzako wamechimba mashimo, wanasema yoyote anataka kukalia hiki kiti atumbukie kwenye shimo hili.
Very true.
Wewe huko huko mtaani unapaka hina tu na kupiga umbea. Get serious with your life. Geukia jirani yako mwambie kiti unachokalia au Mungu atakachokupa kukalia 2021 sio peke yako naye kitamani.
Kiti unachokalia au Mungu atakachokupa kukalia 2021 sio peke yako unachokitamani.
Kipewa nafasi ya kuingia kwenye ndoa 2021, hiyo ndoa usidhanie umetamani peke yako kuingia. Mwaka huu ni mwaka wa nuru. Ukaione nuru ya Mungu kwenye biashara yako. Ukaione nuru ya Mungu kwenye ndoa yako. Ukaione nuru ya Mungu kwenye maisha yako.
Amen.
Ukaione nuru ya Mungu kwenye mambo yako.
Amen.
Nuru mwenzake ni nuru. Ukiona umezungukwa au ukiona giza kila upande, ukijiona nyakati za maisha yako umetembea alafu uko kwenye kipindi kigumu hujui hata cha kuomba, do what God did. Fanya Mungu alichofanya when everything was dark, when everything was empty, when everything was chaos and void. This is what God did. Let there be light. Ropoka tu. Wewe sio bora kuliko Mungu. Wewe ropoka tu, sema na iwe nuru. Yaani wewe jiropokee tu kwa wakati ule wa giza lako. Wewe jiropokee tu na iwe nuru.
Amen.
Kwa sababu Mungu hakutafuta madini sehemu yoyote, hakutafuta hela sehemu yoyote. He never created this earth by any single coin. Kwa nini unataka kujenga na hela? Kabla hujatafuta hela ya kujengea, sema kwanza. Biblia inasema wazi, hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Alafu anasema hivi, vyote, sema vyote.
Vyote.
Sema vyote.
Vyote.
Maana yake vya sasa na vya baadaye, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye, wala pasipo, hajasema wala pasipo hela, hajasema wala pasipo mtaji. Naomba niwaambie hivi, chochote ambacho neno hakijakupa ni feki, hakidumu, kwa sababu neno ndio linadumu milele.
Amen.
Kwa chochote kilichozaliwa na neno, Biblia inasema hivi, chochote kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu. Maana regardless of what you'll face, chochote kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu. Kimezaliwa na nani hicho unachokifanya saa hizi? Hiyo biashara unayoifanya saa hizi imezaliwa na nani? Hayo mahusiano ulionayo saa hizi yamezaliwa na nani? Kama yamezaliwa na marafiki, uwe na uhakika marafiki wana nguvu ya kuiharibu.
The Bible says whatever that is born of God overcomes. Whatever that is born of God, not born of a friend, not born of a shosti, a born of God overcomes the world. Anaposema overcomes the world, manake with its pressure. Chochote kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu. Haijalishi kiko eneo gani. Na Mungu anazaa kwa namna moja tu, neno lake. Anasema ninyi mmezaliwa kwa mbegu isiyoharibika, yaani neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu lina uwezo wa kuzaa kitu. Mfano, leo limekuzalia, mwaka huu ni mwaka wa nuru. Light everywhere. So meditate light. Arise, shine. Why? Thy light has come. The light is already there. You have it already. Nuru nayo tayari. Nuru nayo tayari. See, Biblia inasema hivi, neno la Mungu ni silaha. Siwezi kukupa silaha kama hakuna vita mbele. Mpaka nimekwambia mwaka huu ni mwaka wa nuru, manake there is darkness. But darkness is opportunity for you to shine.
Amen.
Giza lolote utakutana nalo mwaka huu ni fursa ya kwako ya kung'aa. Nasikia ninachokisema?
Yes.
Giza lolote utakalokutana nalo mwaka huu ni fursa ya kwako ya kung'aa. 2021, don't be merciful to friends that are full of darkness. Marafiki ambao kila ukikaa nao wenyewe wanazungumza tu mabaya ya watu, mabaya ya watu, mabaya ya watu, mabaya ya watu. You see, people are too bitter. Watu wamejaa uchungu sana kiasi kwamba ukikaa nao hawana habari njema, yani hawana. Be smart. Jizungushie watu wenye habari njema. You see, nikikueleza ubaya wa huyu haitaongeza pocket money yako. Fanya vitu vinavyokuongezea tija. Stay close with the people of light. Friends with light. You see, take time in your life, surround yourself with friends. Watu wenye nuru wakuzunguke. Don't take your life kwenye giza. So watu wa Mungu, mwaka huu hautatembea kwenye giza.
Amen.
Nasema mwaka huu hautatembea kwenye giza.
Amen.
Mwaka huu hautadanganywa.
Amen.
Mwaka huu hautalaghaiwa. Mwaka huu hautatapeliwa. Mungu akutenge mbali na matapeli. Mungu akutenge mbali na matapeli. Kabla hawajakutapeli, Mungu atawatapeli wao.
Amen.
Kabla watu hawajakutapeli, Mungu atawazunguka.
Amen.
Nasema Mungu atawazunguka.
Na iwe hivyo.
Nasema Mungu atawazunguka.
Iwe hivyo.
Yaani kabla mtu hajakuzunguka wewe, Mungu anawazunguka wao.
Na iwe hivyo.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Mwaka huu utembee kwenye mwanga.
Amen.
Utembee kwenye nuru.
Amen.
Usiingie gizani.
Na iwe hivyo.
Biblia inasema nuru yenu na iangaze mbele za watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Amen.
Where there is light, there is action. No stories. Palipo na nuru pana matendo. Anasema watu wayaone matendo, sio maneno, matendo. Mwambie yako, anasema watu wayaone matendo.
Wote yaone matendo.
Sema matendo, sio maneno.
Matendo sio maneno.
Watu wa Mungu, kujihurumia hakujawahi msaidiaga mtu maisha.
Yes.
Na niwaambie kweli, kama uko hapa na hujampokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, siwezi kukufariji wewe, huna nuru. Yaani hichi tulichokuwa tunakiongea ni story kwako. The best thing you can do in your life, kitu bora kabisa kwenye maisha yako unachoweza kufanya ni kuiruhusu nuru ing'ae. Na tunairuhusu vipi? Kwa kumwalika yeye aitwaye nuru ndani ya mioyo yetu. Biblia inasema nuru inapong'aa mioyoni mwenu, akili inafunguka.
Amen.
Akili inafunguka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu akupe mwanzo mpya mwaka huu.
Amen.
Nasema Mungu akupe mwanzo mpya mwaka huu.
Amen.
Usiendeshe maisha yako kienyeji. Nimekwambia mwaka huu uendeshe maisha yako kiroho. Mjini watu wanategemea nguvu za giza. Nguvu za giza maana yake wanafunika, wanakunyang'anya. Kwa wewe unasema hauna, na ile kauli yako ya kusema hauna ndio inafanya unanyang'anya. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya moyo wako hauna nuru. Kama hujampokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, kama ungependa nikuombee nuru ya Yesu Kristo ing'ae ndani ya moyo wako leo hii kwa kuokoka, usiondoke. And you know I'm in darkness.
You are not safe out of Jesus. You are not safe. Sema Bwana Yesu, ni neno lako, ni neno lako linasema hakuna ushirika kati ya nuru na giza. Mimi nimeijia nuru yako, nimekujia wewe uliye nuru, unitoe gizani.
Unitoe gizani
Ng'aa moyoni mwangu leo,
moyoni mwangu leo,
ng'aa moyoni mwangu leo.
na moyoni mwangu leo.
Yesu, leo hii ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Yesu, leo hii ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Yesu, leo hii ingia ndani yangu.
Yesu, leo hii ingia ndani yangu.
Yesu, fanya makao ndani yangu.
Yesu, fanya makao ndani yangu.
Wewe na Baba mfanye makao ndani yangu.
Wewe na Baba, fanya makao
Yangu.
Yesu, fanya makao ndani yangu.
Fanya makao ndani yangu,
Yesu, nuru yako ing'ae
Yesu,
nuru yako ing'ae,
ndani ya moyo wangu.
ndani ya moyo wangu.
Kila giza
Kila giza
kila giza litoweke saa hii, kila giza litoweke saa hii, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
litoweke saa hii. Kila giza litoweke saa hii. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Naipokea nuru yako kwenye maisha yangu.
Naipokea nuru yako kwenye maisha yangu.
Sitakuwa kama nilivyokuwa.
Sitakuwa kama nilivyokuwa, sitakuwa kama nilivyokuwa.
Sitakuwa kama nilivyokuwa. Nimetakaswa kwa damu yako.
Nimetakaswa kwa damu yako.
Mimi ni kiumbe kipya.
Mimi ni kiumbe kipya, ya kale yangu yamepita, nimesamehewa.
Ya kale yangu yamepita. Nimesamehewa. Nimekupokea Yesu.
Nimekupokea Yesu, umeingia ndani yangu, moyoni mwangu kwa imani.
Umeingia ndani yangu, moyoni mwangu kwa imani. Sikufahamu sana, sikujui sana, ila ninachojua upo.
Sikufahamu sana, sikujui sana, ila ninachojua upo, upo na watu unawajibu.
Upo. Na watu wakikuomba unawajibu. Ingia ndani yangu, pangua vilivyopangwa na Ibilisi.
Ingia ndani yangu, pangua vilivyopangwa na Ibilisi, ng'oa kilichopandwa na Ibilisi, panda cha kwako, panda cha kwako ndani yangu Yesu, panda cha kwako ndani yangu Yesu, panda cha kwako, nipandie uzima, nipandie afya, nipandie neema, nipandie utajiri, nipandie baraka, nipandie amani, kwa jina la Yesu.
Ng'oa kilichopandwa na Ibilisi. Panda cha kwako. Panda cha kwako ndani yangu Yesu, panda cha kwako. Panda cha kwako. Nipandie uzima, nipandie afya, nipandie neema, nipandie utajiri, nipandie baraka, nipandie amani. Kwa jina la Yesu. Jina lako liwe juu yangu daima.
Jina lako liwe juu yangu daima, jina lako liwe juu yangu daima.
Jina lako liwe maishani mwangu daima. Mimi nimesamehewa dhambi.
Mimi nimesamehewa dhambi, mshahara wa dhambi ni mauti, mimi sitakufa, maana ndani yangu hakuna dhambi.
Mshahara wa dhambi ni mauti. Mimi sitakufa, maana ndani yangu hakuna dhambi. Nimesamehewa dhambi kwa jina la Yesu.
Nimesamehewa dhambi kwa jina la Yesu.
Amen.